Mungu amsaidii mtu bila mtu. Ngoja nirudie. Mungu amsaidii mtu bila mtu. Hebu sema Mungu amsaidii mtu
Mungu amsaidii mtu Bila mtu.
bila mtu. Mungu akitaka kukusaidia, msaada wake anauweka ndani ya mtu.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Anauweka ndani ya mtu. Na huyo mtu ikitokea amekusaidia, sio yeye amekusaidia, ni Mungu amekusaidia.
Yes. Amen. True.
Haya makofi ni kama vile wengine wameelewa kiasi. Ngoja nirudie. Mungu ameweka misaada ya watu kwa watu. Kuna mtu unatakiwa ukutane naye ili usife.
Amen. True.
Na kama usipokutana naye utakufa.
Yes.
Kuna mtu unatakiwa ukutane naye ili uende ng'ambo, ili uende nje ya nchi.
Yes.
Usipokutana naye hautaenda nje ya nchi.
Yes.
Mpaka umekutana naye.
Amen.
Yaani kwenda kwako nje ya nchi kumewekwa ndani ya mtu.
Ndio.
Ila Mungu akitaka uende nje ya nchi atakukutanisha na mtu ambaye ameweka safari za nje ya nchi.
Oh yes.
Ili uende nje ya nchi.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sasa shida yenu, mnakutana na watu walioandaliwa na shetani, walioweka umbea ndani.
Jesus.
I don't know kama kuna mtu ananielewa anachosema.
Teach me.
Na mnisikilize kwa makini sana. Nisikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Hamtakaa mkutane na Mungu uso kwa uso. Ila Mungu akitaka kukusaidia ndio kama hivi sasa tunasimama mbele yako tunapiga kelele. Unaweza ukaona tunapiga kelele, kumbe ni msaada wa Mungu umekuja kwenye maisha yako.
Amina.
I'm telling you. Kelele zetu sisi zina maana kubwa kwenye maisha yako. Yaani sisi kelele zetu sisi zina maana ya kukimbiza wafuatilizi.
Oh yes.
Ya kukimbiza midiari.
Amina.
Kelele zetu zinakimbiza mapepo.
Oh yes.
Zinakimbiza masikini.
Amina.
Zinaleta baraka juu yako.
Oh yes.
Zinaleta mafanikio.
Amen.
Kulogwa huwezi kulogwa tena.
Oh yes.
Si kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Kwa Mungu akitaka kumsaidia mtu anamtumia mtu. Anamtumia mtu. Na kwa bahati mbaya sana, yule wa kweli kabisa aliyewekwa na Mungu kukusaidia, leo hii wewe umuoni wa maana. Mara nyingi sana wale waliotumwa na Mungu kwenye maisha yako kukusaidia, kukuvusha, ndio umewadharau.
Jesus.
Ndio umewapiga vita. Ndio unawasema vibaya. Ndio umekosana nao. Kila uliyekosana naye, kama sio mara nyingi, kama sio mara nyingi, alikuwa amebeba msaada kwa ajili yako.
Jesus.
I'm telling you. Alikuwa amebeba msaada kwa ajili yako. Na nisikilize kwa makini sana. Shetani akitaka kukuua, shetani akitaka kukuua, hawezi kukuonyesha anataka kukuua. Na wala hawezi kujidhihirisha kwa anataka kukuua. Namba moja atakachokifanya, atakufanya ujione uko sawa kwenye kila kitu.
Yes.
Wakati hauko sawa.
Yes, true.
Shetani atakufanya ujione uko sawa kwenye kila kitu wakati hauko sawa.
Yes.
Kuna mtu ananielewa anachosema?
Amen.
Namba mbili, atakusaulisha. Shetani ni bwana kusaulisha. Atakusaulisha. Atakusaulisha kwenye mambo ya muhimu yatakayokufanya usife.
Jesus.
Sasa hivi unaweza ukajiona uko okay. You are okay. Ibada za katikati hauji. Semina imeisha ndio umekuja leo Jumapili. Ilitangazwa tokea Jumapili, ndio umekuja leo. Lakini ungekuwa unajua kwamba wewe ni marehemu, imebaki mwaka mmoja, ungehudhuria semina yote. Sitishi. Kwa hapa nilipofikia, nina maarifa ya kumjua shetani vizuri.
Yes.
Kwa kiasi fulani nina maarifa ya kumjua shetani. Namba mbili, atakufanya kupuuzia na kudharau anayetakiwa kukusaidia. Yaani kwa mfano kama ni mimi hapa natakiwa nikutane na wewe ili nisife.
Yes.
Lakini atakachofanya sana, atanifanya nikupuuzie alafu nikudharau.
Jesus.
Ili ule msaada wa Mungu alioweka ndani wa kunifanya mimi nisife nisiupate.
My God.
HUTAKAA UMUONE Mungu, utakuwa umuone shetani. Ila shetani yuko kwa watu wa karibu ulio naye. Na Mungu yuko karibu na watu ulio nao.
Yes.
Kuna watu ukitengana nao umetengana na Mungu. Na kuna watu ukitengana nao umetengana na shetani.
Yes.
Kuna watu ukionao karibu huko karibu na Mungu. Na kuna watu ukionao karibu huko karibu na shetani.